Israeli imesema imemuua naibu wa kamanda mkuu wa kikosi maalum cha kundi la Hezbollah cha Radwan Force, Mustafa Ahmad Shahadi. Taarifa jeshi la Israeli imesema katika shambulizi lililofanywa kwa kuongozwa na taarifa za kijasusi, jeshi la anga la Israeli limemshambulia na kumuua kamanda huyo. Limeongeza kwamba Shahadi awali alikuwa akiendesha operesheni za kikosi cha Radwan nchini Syria na kusimamia mashambulizi ya kigaidi kusini mwa Lebanon. Wakati haya yakiarifiwa, kiongozi mpya kundi la Hezbollah Naim Qassem amesema ataendeleza mkakati wa vita uliowekwa na mtangulizi wake Hassan Nasrallah aliyeuawa na vikosi vya Israeli mwezi uliopita wakati vita kamili kati ya Israeli na Hezbollah vilipozuka. Vilevile, harakati ya Hezbollah Lebanon imetangaza kuwa imeshambulia kwa makombora vitongoji vinne vya Israeli vya kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu imevipiga kwa makombora vitongoji vinne vya walowezi wa Kizayuni kikiwemo cha Kiryat Shmona huko kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Vilevile, Hezbollah Lebanon imetangaza kuwa mashambulizi hayo ya makombora dhidi ya vitongoji hivyo vya walowezi wa Kizayuni yamefanyika ikiwa ni kutekeleza onyo ililolitoa huko nyuma la kuwataka wakazi wa vitongoji hivyo wahame kwenye maeneo hayo. Huko nyuma Hezbollah ya Lebanon ilikuwa imetoa onyo kuwa itavishambulia vitongoji 25 vya walowezi wa Kizayuni na kuwataka Wazayuni wanaoishi kwenye maeneo hayo wahame haraka iwezekanavyo. Vile vile, mamlaka za Palestina kwenye eneo la Beit Lahia kaskazini mwa ukanda wa Gaza zimeutangaza mji huo kuwa eneo la maafa wakati jeshi la utawala wa Israeli linaendelea na mashambulizi yake na mauaji kimbari kwenye eneo hilo la Palestina. Tamko hilo limetolewa baada ya Wizara ya Afya Gaza kutangaza kuwa Palestina wengine wasiopungua 93 wameuawa shahidi na makumi wengine wamejeruhiwa kwenye shambulio la jeshi la Kizayuni lililolenga jengo la makazi huko Beit Lahia siku ya Jumanne. Manispaa ya mji huo imesema wakazi wa hapo wanakabiliwa na janga la kibinadamu kutokana na vita vya mauaji ya kimbari vinavyoendelea sambamba na kuzingirwa mji huo. Imeongeza kuwa Beit Lahia sasa haina chakula, maji, hospitali, ambulance, ulinzi wa raia, usafi wa mazingira wala huduma za mawasiliano. Vile vile, hatua ya utawala wa Kizayuni ya kupiga marufuku shughuli za UNRWA imekabiliwa na radiamali kali za kimataifa. Bunge la utawala wa Israeli Senate siku ya Jumatatu liliidhinisha sheria inayopiga marufuku shughuli za shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA ndani ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Rasimu ya sheria hiyo ilipitishwa kwa kura 92 za ndio na 10 za hapana. Kwa kupitishwa sheria hiyo, makubaliano ya mwaka 1967 ambayo yaliruhusu UNRWA kufanya kazi katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu yatafutiliwa mbali. Hivyo shughuli zote za shirika hilo zitasitishwa na mawasiliano yoyote kati ya maafisa wa Kizayuni na wafanyakazi wa UNRWA kupigwa marufuku. UNRWA ilianzishwa mwaka 1949 kwa ajili ya kuwasaidia wakimbizi wa Kipalestina katika nchi nyingi. Shirika hili ndilo muhimili wa usambazaji wa misaada ya kimataifa katika ukanda wa Gaza ambao sasa unakabiliwa na janga la kibinadamu lililosababishwa na jinai za kinyama za utawala huo dhidi ya wakazi wa ukanda huo. Kwa kupitisha sheria hii, utawala wa Kizayuni unafuatilia malengo mawili makuu. Lengo la kwanza ni kuwawekea mashinikizo makali wananchi wa ukanda wa Gaza ili wachukue hatua hasimu dhidi ya Hamas, wananchi ambao licha kukabiliwa na jinai za kikatili za utawala huo katika kipindi cha miezi 13 iliyopita, lakini bado wanaiunga mkono Hamas kwa nguvu zao zote. Kwa hakika kupasishwa sheria hii ni mwendelezo wa jinai za kinyama za utawala wa Kizayuni dhidi ya wananchi na wanaharakati shupavu wa mukawama huko Gaza. Lengo la pili ni kwamba utawala wa Israeli kwa kupitisha sheria hii unaendelea kuwekea mashinikizo Umoja wa Mataifa. Kwa hakika hatua ya utawala wa Israeli ya kupiga marufuku shughuli za UNRWA katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu ni sehemu ya vita na uhasama wa utawala huo dhidi ya Umoja wa Mataifa. Katika mwaka mmoja uliopita, wakati wa vita vyake dhidi ya ukanda wa Gaza, utawala huo umezidisha makabiliano yake ya kiuadui dhidi ya Umoja wa Mataifa na taasisi zinazofungamana nao. Vitendo vya uhasama vya utawala wa Kizayuni dhidi ya Umoja wa Mataifa vinatekelezwa katika hali ambayo kwenye kipindi cha mwaka mmoja uliopita shirika hilo limeshindwa kabisa kuchukua hatua yoyote ya maana ya kukomesha mauaji ya kimbari ya utawala huo huko Gaza. Pamoja na hayo, utawala huo wa kidhalimu hauvumilii hata kuona ukikosolewa kwa maneno matupu tu na maafisa wa Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika yanayofungamana nao. Hatua hiyo ni ya kibabe ya utawala wa Kizayuni imekabiliwa na ukosolewaji mkali katika ngazi za kimataifa, ambapo viongozi wa nchi tofauti za ulimwengu wamelaani kitendo hicho cha dharau cha utawala wa Kizayuni dhidi ya Umoja wa Mataifa. Vile vile, waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina wamekatiza hotuba ya makamu wa rais wa Marekani na mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris wakati wa mkutano wake wa kampeni za uchaguzi wa rais huko Washington DC. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa Kamala Harris akiwa katika mkutano wa kampeni mjini Washington DC alikabiliwa na maandamano kutoka kwa mamia ya watu walioonyesha kutoridhishwa na sera ya utawala wa mwanasiasa pamoja na Rais Joe Biden kuhusu Gaza. Ikiwa imesalia chini ya wiki moja tu kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani wa Novemba 5, Harris alifanya mkutano kwenye Ellipse katika mji mkuu, eneo lile lile ambapo rais wa zamani Donald Trump alihutubia wafuasi wake kabla ya shambulio la Januari 6, 2021 Capitol. Alipokuwa akihutubia umati wa watu, waandamanaji zaidi ya 300 walianza kupiga nara za kukosoa sera za utawala wa Biden na Harris kuhusu Gaza, wakivuta hisia za idadi kubwa ya Marekani. Waandamanaji hao walikuwa wamebeba mabango yenye jumbe za kutaka Israeli iwekewe vikwazo vya silaha, huku wakisikika wakiimba, "Kamala unasemaje? Hatutakupigia kura siku ya uchaguzi, umeua watoto wangapi leo Gaza?" Makundi ya kisiasa, kidini na kijamii nchini Marekani imekuwa ikimshinikiza Rais Joe Biden wa nchi hiyo alaani vitendo vya ugaidi wa kiserikali vinavyofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya Palestina wa ukanda wa Gaza. Vile vile, katibu mkuu mpya wa harakati ya mukawama ya Hezbollah Lebanon amesema kundi hilo la mapambano ya Kiislamu litaendelea kupambana kwa shabaha ya kusambaratisha njama za utawala wa Israeli dhidi ya eneo zima la Asia Magharibi. Sheikh Naim Qassem ameonya kwamba utawala wa Israeli na waungaji mkono wake wa Magharibi na Ulaya wanashirikiana katika mpango mkubwa wa kulitawala eneo hilo. Aliwaambia hadhira katika hotuba yake ya kwanza television Jumatano baada ya kuteuliwa kwamba mpango wake wa kivitendo ni kuendeleza njia na kazi ya mtangulizi wake Shahidi Saidi Hassan Nasrullah. Sheikh Qassem amebainisha kuwa tutaendelea kutekeleza mpango wa vita uliowekwa na Saidi Nasrullah na tutabaki kwenye njia ya vita ndani ya mwelekeo wa kisiasa uliowekwa. Katibu mkuu wa Hezbollah amesisitiza kuwa kuiunga mkono Gaza ni muhimu ili kukabiliana na hatari inayoletwa na utawala wa Kizayuni kwa eneo zima. Kadhalika, Sheikh Qassem amesisitiza kuwa utawala wa Israeli haujawahi kufuata sheria za kimataifa na maazimio ya Umoja wa Mataifa. Vile vile, shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.